Ambayo imehudhuriwa na Rais Dr. Magufuli. Lakini pia sherehe hizo zimesherehekewa katika jiji la Dar es Salaam kwa utulivu wa hali ya juu, huku barabara nyingi zikionekana kukosa msongamano, huku ulinzi ukiimarishwa maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya fukwe. Sheila Mkumba ameweza kutembelea maeneo hayo ya jiji la Dar es Salaam.
Utulivu uliotanda katika jiji la Dar es Salaam huku misongamano ikiwa adimu, lakini wananchi hawakukosa neno juu ya sherehe hizi.
Kiukweli sikukuu ni nzuri na watu wanafurahi na familia zao kama hivi kwa amani na kwa upendo kabisa.
Nimefurahi, naisherehekea vizuri na namshukuru Mungu tumeona siku ya leo.
Ufukwe wa Coco Beach umeshuhudiwa wakazi wengi wakiwa wanapunga upepo huku ulinzi mkali ukiwa umeimarishwa, lakini madereva wa bodaboda wenyewe walikuwa na kilio chao.
Kwa siku ya leo hali ni mbaya sana, kwa sababu foleni hamna, ndio maana leo hatujapata hela kabisa. Za nyuma mambo yanakuwa mazuri, lakini kwa siku ya leo hali mbaya, foleni hamna kama hivi.
Hali ya biashara kama unavyoiona, barabara ni empty, na maana hakuna nani daradara nyingi wala magari mengi. Na sisi hivyo hivyo yanavyokosa haya barabarani, na sisi tunakosa hela. Haya yakiwa barabarani, sisi ndio tunapata hela, kwa sababu foleni inapokuwa kubwa, abiria anashindwa kuvumilia kwenye daradara, anaamua shuke achukue usafiri wa watu wenye hela. Na maanisha bodaboda ni ya watu wenye pesa, inawapeleka kwa sababu daradara shilingi 500, alafu hapa anapanda kwa shilingi 5,000, si mwenye hela huyo? Kwa hiyo tunaenda tunapata hela siku hadi siku, maisha yanazidi kuendelea.
Ziara hii imeifikisha Azam TV hospitali ili kufahamu idadi ya watoto waliozaliwa kwenye mkesha wa siku ya Krismasi.
Kwa usiku wa tarehe 25 watoto waliozaliwa ni 33, kati yao 15 ni wa kike na 18 ni wa kiume. Hali za watoto na mama zao wanaendelea vizuri kwa sababu watoto wana uwezo wa kunyonya vizuri. Changamoto tunayokutana nayo katika hospitali ya Amana, tunazalisha wamama wanaotoka wilaya nyingine tofauti na Amana.
Toka saa 6 usiku mpaka sasa hivi tuna watoto wa kiume wanne na wa kike 12, jumla wako 16. Tulikuwa tunaweza kuwazalisha wagonjwa ndani ya saa 24 wagonjwa 80 mpaka 100. Sasa ndani ya saa 24 80 mpaka 100, sijui kama kuna uwezekano wa kusema kwamba kila mama anaweza akapatiwa vifaa vyote, anapamba, ana mipira, kila kitu, kwamba kila anayekuja anapata vyote anapewa. Sidhani kama ipo na sidhani kama ndivyo ilivyo serikali kwamba wanatoa hivyo vitu au ni kwamba wana promote kwamba kila mtu akisimama kwenye nafasi yake kwamba ni lazima hivi vitu vinaweza vikapatikana vikatolewa ili hawa watu wakaweza kupata huduma ambayo ni sahihi inayostahili.
Hospitali ya Temeke jumla ya watoto waliozaliwa ni 12 na kufikisha idadi ya watoto 61 waliozaliwa usiku wa kuamkia sikukuu ya Krismasi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.